Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na huduma za polisi. Wajua, tunapokuwa tunakaa hapa kuna maoni mengine ambayo naweza yatoa lakini akawa ya kibinafsi. Kwa sababu hata mimi kuna watu ambao nawategemea ambao pia nao wapo katika huduma za polisi. Na wanasema kwamba mwambie mwenyekiti ile ya jana kwa kweli inaweza kuwa kwa uzito kwa sababu ya uchumi wa taifa, lakini kwetu tutahitaji iwe nzito zaidi kwa sababu hali si shwari, wakati hatuwezi kuwa na ufanisi wa taifa bila maafisa wa polisi. Wao ndio nguzo muhimu katika ufanisi wa taifa. Kwa hiyo ni muhimu maslahi yao yaangaliwe ili wasukume gurudumu la maisha vizuri. Lakini tuje katika masuala ya usajili wa makurutu, kwa sababu haya yanayofanyika huku nje huwa anachangia pia. Kuna mtu anataka kwenda kujaribu bahati yake, lakini anakuambia siendi, maana anajua hata nikienda sitafaulu. Kuna dhana hiyo kwamba sitafaulu, na kuna wengine hata wanajua mimi siendi, lakini nasubiri siku yangu ya kuripoti, maana nishapewa barua yangu pembeni. Sasa inakuwa ni mnyonge msonge, mnyonge msonge. Umejipanga vipi? Umeshauri vipi kule kwa Inspekta Jenerali kwamba haya ndio yakifanyiwa kazi tutaweza kuepuka vitu kama hivi?
Bwana Rashid Abdalla, ni maneno mzito pia na mazuri umeongea, na mimi nakubaliana na wewe ya kwamba jamii nyingi katika gatuzi tofauti tofauti ziko na hali tofauti ya kuelewa kuhusu hili swala la usajili wa maafisa wa polisi, na wakati mwingine kuna taarifa kama hizo ambazo hutufikia, na zingine zinabainishwa kuwa kweli na zingine zinakuwa pengine tetezi tu.
Tetesi tu.
Mimi nitasema ya kwamba kwanza nimetaja hapo mbele mwelekezo wa kisheria na policy na pia uongozi tulioko nao katika hii serikali umetuelekeza wazi bayana bayana. Na jana tu ndio Mheshimiwa Rais alitaja akaangazia kuhusu usajili unavyoendelea wa maafisa wa KDF ambao unaendelea, na pia akataja kunayo masuala ambayo na tetezi kama hizo kwa idara ya walimu, idara ya polisi, na inaangaziwa. Mimi ni
Lakini kwa polisi wa moto.
kabisa kabisa, kwa sababu maafisa wa polisi huwa tunaajiri maafisa wengi, wakati mwingine mpaka 10,000 kwa mpigo mara moja. Kwa hivyo tumeweka mikakati kabisa ya kuhakikisha kwamba hili jambo limeweza kupunguzwa kwa chini kabisa tu, kiwango cha sufuri ama inavyowezekana. Na nieleze ya kwamba tulipokuja katika hii tume tulileta ama tulianzisha mfumo ambao unaitwa Police Pre-Recruitment Clinic. Yaani kabla ya usajili kuwa na warsha na utangamano na jamii katika pembe nyingi, kuwapa matayarisho wale wazazi na vijana ya kile ambacho kinahitajika wakati wa kwenda kwa usajili na yale ambao wanastahili kujizuia nayo. Hiyo ni katika ile strategy ya tume ya kufanya preventive strategy ya kuhakikisha kwamba ufisadi hautatokea, na tunatoa maarifa na tunatoa pia ujumbe na maelekezo kwa uwazi kwa kila mtu, iwe utahitaji kuja kusajiliwa ama hutahitaji. Hiyo imetusaidia sana kwa sababu wengi tumewazuia kuingia kwa ile mtego wa kuitishwa pesa. Pia tumeweza kuhakikisha kwamba siku hiyo ambayo inafanyiwa usajili, zamani kulikuwaga tunaweka kama mwezi mzima wa kufanya usajili wa maafisa wa polisi, na kuna vikundi ambavyo vinatembea kila gatuzi. Tukakuja kuona hii kwa njia ingine inaleta wazi, lakini pia inachangia ufisadi, kwa sababu hii tume inaweza kupanga na makatel ama watu ambao wako kule mashinani, wanajua kina nani ndio watakuja hapa kusajili, na kunakuwa na mipango ambayo haistahili ama inaweza kuleta hali ya kuleta ufisadi. Kwa hivyo tukasema ya kwamba polisi itakuwa inasajiliwa siku moja Kenya mzima, na kutakuwa na vikundi tofauti ambao zinaenda kusajili kwa kila pembe, ili Kusiwe na wale ambao wanatoka area hii kwenda kuendelesha ufisadi area hii, na kusiwe na mambo ambayo inafanyika kwa sababu inajulikana ni mtu fulani ndiye amepewa hiyo kazi. Tukafanya distribution of risk ili hii area pengine kutokea tatizo, wale wanaoendesha hiyo usajili area nyingine watakuwa pengine watiifu na watafanya vizuri zaidi kuliko huyu mtu mmoja aendeleze hiyo tatizo kwa kila pembe.
Kuna changamoto hapa na Eliud, ni kwamba wakati mwingine tunasema kwamba huwa madai, maanake ni madai hayana ushahidi, yanaelekezwa kwa wale ambao wanaongoza ile shughuli ya usajili wa maafisa polisi eneo fulani, kwamba labda pengine hawa waliokuja hapa ndio wameweza kuendekeza ufisadi na hali kadhalika. Na kuna watu wengine, kuna madai ya kwamba waliokwenda pale kusimamia usajili wa maafisa wa polisi nao wana amri kutoka kwa wakubwa wao kwamba mkifika hapo hakikishe kwamba Eliud anapata nafasi, Rashid anapata nafasi. Na kuna madai pia kwamba wakati mwingine hata wale walio juu yao wamepata amri kutoka kwa wengine ambao ni viongozi wa serikalini. Baadhi ya madai haya ni madai ambayo hayana uhakika, lakini palipo na hapakosi moto.
Moshi.
Na kama upo basi moshi pia usionekane. Unafanyaje kuhakikisha kwamba kama hakuna tuko sawa, na kama kuna uwezekano madai kufanya kazi unayazuia vipi ili asiathiri wale ambao wanastahili kupata nafasi hizo wazikose nafasi hizo?
Jambo la kwanza ni tunapoanza hili zoezi la usajili tunamwita Inspector General kwa sababu hii ni function ambayo imepewa tume, na Inspector General ndiye ako na wale wataalamu wale ambao wanajua ukaguzi na kiwango ambacho tunahitaji. Kwa hivyo tunakuja tunampa maagizo maalum ambayo tunatengeneza kwa ile chata. Tunamwambia ya kwamba ugawaji wa nafasi kwanza katika jamii zote za nchi ya Kenya na kila sehemu utagawiwa namna hii, na jinsia pia itaenda namna hii, ili tunahakikisha kwamba yale kazi zetu ambazo tumepewa na uwajibikaji wetu kwa bunge na wengine, ya kwamba tumeweza kuhakikisha imefanyika, na tunakwisha kubaliana na kuweka sahihi ya kwamba usipitishe kiwango hiki na katika area hii na jamii hii wasipite kiwango hiki. Hayo tunafanyaga kwa meza, lakini pia tunahakikisha ya kwamba hii information ama hii taarifa ya kwamba area fulani tunaenda kupata watu wangapi ama tunaenda kupata distribution gani, tumeichelewesha mpaka siku ya mwisho ya kwenda usajili kabisa.
Kwa mtangazi mapema.
Hata wale ambao tunawatuma wakifika kwa site ama recruitment center, hapo ndio wanaambua taarifa, hapa mnatafuta vijana namba hii, idadi hii, na jamii kulingana na area hiyo, wale wanaoishi pale mtatafuta hawa kutoka jamii hii na jamii hii. Maana ya kuchelewesha hii ndiyo yule ambaye ni msimamizi wa huo usajili asikuwe na mpango wa mbadala hapo mbeleni na kuanza kuwasiliana na wale wako pale chini ili kuweza kuhujumu haki za wengine ama kutopatikana nafasi sawa. Pia nimeeleza ya kwamba na hii wakati utaona tutakapotangaza tutakuja paka hapa na kuweza kueleza Wakenya kwamba hizi ni nafasi za kazi zimetolewa kwa vijana wetu na serikali kwa bure bila malipo yoyote, na kila mzazi asikimbilie kusema ameuza shamba, ameuza ng'ombe, ati anajitayarisha kwa usajili wa polisi. Hii haikubaliwi. Na jana tulielekezwa vizuri, wazazi na wananchi mtusaidie ili tuweze kuwasaidia, tukiwaambia kabisa usiweze kupeana pesa yoyote, na ukihujumiwa, hii ndiyo njia ya kutoa taarifa ya kwamba umehujumiwa hiyo hiyo siku, ili tunaweza kuchukua hatua. Na tume tuko na uwezo wa kusimamisha hili zoezi katika sehemu fulani ama kulicancel, kulideclare null and void kama tuna taarifa ama tetesi ya kwamba haki za wengine zilihujumiwa katika kupata ile nafasi. Kwa hivyo hii tumeweka, lakini ile la muhimu na ndio tunapambana nayo ni kwenda dijitali. Na Wakenya wanajua ya kwamba kwenda digital katika usajili inazuia contact ya mwajiri na msajili na mtu binafsi. Kwa hivyo tumeweka mfumo ya kwamba wakati tumetangaza, Wale vijana, na vijana wengi siku hizi wako digital, wako hakuna sehemu utaenda upate vijana hawana simu ya rununu, hawana pengine internet. Kuna kwingi. Tunawapa ile ambayo ni form maalum ya kwamba ikitangazwa you apply online. Kwa hivyo kabla hiyo siku tuko na your data. Na kama ni wale ambao ni specialist, madaktari, walimu ambao tunahitaji, tumewaelekeza jinsi ya kuapply, kwa sababu kuna wale ambao ni specialist ambao tukishawachukua mafundisho yao ni tofauti na wale ambao wanaenda kwa kule kwa uwanja ili kuweza kukaguliwa kuonekana wanaweza. Kwa hivyo tumeweka hiyo mkakati, na wakati nafasi ikitokea. Kwa sasa niliona juzi watapeli pia wametoa already ya kwamba kuna usajili wa polisi. Ninasema hapa kwa runinga ya kitaifa, hakuna usajili wa maafisa wa polisi unaoendelea. Usajili ule ambao nimejua na unaendelea ni wa kitengo cha wanajeshi, na hicho ni kitengo tofauti, na tuliona wakuu wake na viongozi wake wakieleza pia mikakati yao. Ikifika ni wakati wa usajili wa polisi, Bwana Rashid, niite hapa na uite Inspector General, tuje hapa tuhakikishie wananchi ya kwamba hizi nafasi ambazo tumetangaza zitatolewa wazi kwa bure kwa kila mwananchi kwa nafasi sawa.
Na bila shaka nayo ni kwamba wewe ukishakuwa mmejipanga mko tayari kwa hilo, utaweza kuwapa muda hapa maskani, japo hata kama ni lisali moja mzungumze, alafu tuache mkaendelee na shughuli nyinginezo. Kuna kitu kimoja ambacho watu wamesema tukiweza kukiangazia, kwa sababu kuna maumbile na kuna uwezo na pia kuna maeneo ambayo yameweza kuathirika na vitu tofauti tofauti. Wakati umefika kama mwenyekiti kuona kwamba tunaweza kukaa na tukapiga msasa vigezo ambavyo viliweza kuwekwa vya kumfanya mtu ajiunge kwa afisa wa polisi. Maanake najua sana ikizungumzwa mtasema kwamba mtu mrefu hawezi kushika bunduki, bunduki ni ndefu, mtu mfupi hawezi kushika bunduki, bunduki ni fupi. Kuna mengi ambayo yanazungumzwa, sema la ukweli. Leo wakati mwingine pia tukipishana nao barabarani tunakutana nao tu. Huyu pia naye kama mimi lakini alisajiliwa. Sasa unashindwa kwani huyu ilikuwa je? Wakati umefika tuangalie kwamba kuna baadhi ya kanuni tuseme kwamba hizi zipo, lakini tukienda eneo fulani tuziache. Hizi zipo lakini tukifika eneo fulani kwa sababu ya kitu fulani ama tamaduni ya jamii hii ama maumbile ya jamii hii tusizijumuishe, tuzifanye kieneo.
Hili ni swala endelevu ama swala ambalo liko kwa mazungumzo ya kisasa, kwa sababu mambo mengi ni kweli hubadilika, lakini sisi kama tume tuko na jukumu ya kupitisha zile qualification za hii taaluma, na hizi qualification ziko sana sana dunia nzima kwa hii taaluma ya polisi na taaluma zingine za mifumo ambayo ni ya hali ya nidhamu ya juu, na kuna sababu zake, na sababu zake ukielezewa na wenye taaluma utaona kabisa wako na point. Lakini pia kuna nafasi wakati mwingine katika policy, kwa sababu policy hubadilika kulingana na vile ambavyo mahitaji ya kazi na mabadiliko yako. Wataalamu wenye hii taaluma, Inspector General akiwasilisha for example, mfano aseme nataka tume inikubalie kubadilisha aidha ni urefu ama ni uzito ama ni hii, kwa sababu ambazo ameziona ama ziko, ataweza kuwasilisha ile swala kwa tume na tukarijadili na tukaangalia uzuri wake na ama upungufu wake, na tutapeana mwelekezo wa polisia. Lakini desturi na jamii za jamii zetu za Kiafrika, unajua Waafrika ni watu ambao ni muhimu. Kuna desturi zingine, kwa mfano katika kutimiza zile desturi lazima upate alama. Alama kwa pahali popote kwa mwili, ama pengine katika urembo wa kijamii lazima sikio kwa jamii zingine sikio iwekwe urembo wa kisasa.
Ndio hayo alikuwa anayazungumzia. Na
Ama lazima pengine meno moja iwekwe gap, na kuna hizo ambazo ni tamaduni za kijamii na ziko na umuhimu wake, na wakati mwingi zinatatanisha na hii taaluma ya polisi, kwa sababu taaluma ya polisi la kuambia meno lazima tukague, Utaambua usiwe na alama yoyote kwa mwili, kwa sababu inawezekana kuwa chanzo cha uzito wako kumudu yale mafundisho. Pia unatakana uwe na urefu kiasi. Hayo yote ambayo yamewekwa na taaluma iko na maana yake. Na mimi kile ningeomba jamii zetu, tumejaribu sana kulegeza na kuangalia where possible waiver ama kitu kama ambacho hakina sababu kubwa na uzito mkubwa tunaweza kubalia. Pengine alama sio kubwa sana na pengine haiwezi kuzuia, lakini ukaguzi wenyewe na hali zote za ukaguzi ziko na tumezisajili katika sheria, ziko kwa service standing orders na ziko katika ile scheme of service ama career progression, kwa sababu hiyo ndio first qualification. Lakini tusifanye hii pia taaluma iwe kama kwenda chuo kikuu. Kwenda chuo kikuu hakuna mtu atakuuliza ukipata ile alama ya A na sikio lako limekatwa hakuna mtu atakuuliza. Hii taaluma nilikwambia haiwezi fundishika kwa vyuo vingine, ni taaluma ambayo lazima ifanyike kwa taratibu zake. Kwa hivyo mazungumzo hatuyafungii, lakini kwa sasa na kwa usajili ujao Inspector General hajawasilisha pepa yoyote ama mswada kama
Lakini endapo ataleta mezani, mtaangalia yapi ambayo yana uzito na yapi ambayo yana uzito.
tutasikiza bila kuhatarisha maisha ya mfanyikazi wetu akiingia kwa hii training ya polisi.
Semi kitu. Naam, kuna sasa hivi tukiendelea hapo huko kuna mambo ambayo yanaendelea, na ni kwamba waziri wetu Profesa Kithure Kindiki amezungumzia hoja ya kutaka kuweza kuondoa vile vizuizi barabarani. Akasema kwamba wakati umefika wa hizi roadblock kuweza kuondolewa. Wewe kama mwenyekiti, ili taarifa ile kabla tutakutafutia sauti yake akilizungumzia, lakini wewe kama mwenyekiti, taarifa hizi zimepokewa vipi? Maanake kuna maeneo mengine nakwambia kwamba vizuizi vimekuwa na umuhimu wake, lakini kwa idadi fulani kuna baadhi kwamba imekuwa kama ndio sehemu ya kitegea uchumi katika vile vizuizi. Sasa yanasema kimtazamo wake wakati umefika tuviondoe.
Kwanza nampongeza ndugu yangu Profesa waziri wa usalama kwa kazi nzuri anaoifanya, na tunashukuru katika tume, na pia kazi yake ile ambayo amepewa na rais ni tofauti sana na kazi ya tume. Pia kwa hii kazi sisi kama tume tuko nayo mipaka na vigezo, na mimi nilikwambia wakati ulinipa mada huduma za polisi, nikakwambia hii ni mada kubwa kwa sababu kuna huduma za polisi ambao hutoa kwa jamii na pia kuna huduma za tume ambazo hutoa kwa mfanyikazi wetu ambaye ni afisa wa polisi. Tena kuna zile huduma ambazo ni za hali ya kiusalama na operation za kiusalama. Na mimi kama mwenyekiti wa tume ni msimamizi wa wafanyikazi, na ndio umeona hapa wakati mwingine watu huuliza hizi tume zingine kama IPOA na hii tume ya wafanyikazi ni wapi mpaka iko? Mimi mpaka wangu ni kuangalia ofisa wa polisi maslahi yake, lakini kazi yenyewe anayoifanya kuhudumia jamii ni kazi ya Inspector General. Kwa hivyo mimi mfanyikazi ni wangu, kazi ni ya Inspector General. Kwa swala hili ambao umeuliza ya vizuizi barabarani, hiyo ni moja wapo ya security operation na iko na sababu zake, na mimi ningetaka kwa sababu kuna amri mahali toka ya maafisa wa polisi na pia waziri ako na nafasi yake, ningetaka kuachia wazungumze hayo. Lakini iwapo mfanyikazi wangu atadhurika katika ile kazi ya kuchunga vizuizi, hapo utaniuliza kwa nini hana bima, kwa nini amedhurika, kwa nini amekaa hapo hana nguo ya kustiri baridi, ama jua imewaka, ama uniform yake imechanika.
Naam.
Ile hali ya welfare, sijui kama ni Kiswahili hapo tunazalisha kabisa.
Umetoa, inaruhusiwa, umetoa. Naam, naam.
Na kwa hivyo ningetaka hili swala liangaziwe na waziri na Inspector Generali. Mimi niachie mfanyikazi akiumia pale ama lolote, mimi niko tayari kufanya jukumu langu.
Lakini taarifa umezipata.
Nimepata.
Sema kitu. Kuna mtu anauliza hapa, anasema ni police officer katika kile kiwango cha chini, anasema kwamba katika huu mwezi unaokuja, ndugu yetu George anasema katika huu mwezi unaokuja anatarajiwa kuweza kukatwa shilingi 2500.
Asante.
Anatarajiwa kukatwa shilingi 2500. Deduction zile. Anasema alafu sasa hivi afisa huyo huyo amepata increment ya shilingi 1000.
Unamwambiaje? Unamzomea ama unamwambia?
Hapana. Ofisa wangu George, mimi kwanza nakupongeza kwa sababu wewe mahesabu yako ni ya haraka haraka na najua umetathmini pia tax itakuwa gani na gani. Lakini tuseme ukweli ya kwamba kama ni ule wa chini kabisa, nyongeza ya mwezi wa 8 na mwezi wa 7 ni 2,500 pengine hapo, na pia kutakuwa na marupurupu zingine ambazo zitakuwa.
Kwa miezi miwili nikijumlisha.
Kama anaangazia kuhusu mfumo mpya wa revenue ambao ni finance bill, ambayo ni jukumu letu wa Kenya wote kujenga nchi yetu.
Nadhani anazungumzia hapo.
Ni jukumu letu, na mimi ninajua ya kwamba wafanyikazi wa polisi hawajaniomba na hawajaniambia ya kwamba wao hawataki pia kujenga nchi yao kama wafanyikazi wengine, kwa sababu ni jukumu letu kulipa kodi ili tujitegemee. Kulipa ushuru ni kujitegemea, na hii inaeleweka wazi. Hata mimi, hata wewe Bwana Rashid Abdalla, utaona payslip yako itakuwa na utaona ile ambayo itafanywa. Kwa afisa wa polisi ule wa Kongo ya chini sio shilingi 2,500. In fact ikiwekwa kabisa na wataona saa hii ndio inakuwa keyed in, itakuwa kiwango cha chini, kwa sababu ofisa wa polisi mapato yake ni kiwango cha chini, haitafika hii. Kwa hivyo hakuna ofisa wa polisi kuanzia wa chini atapata negative kwa payslip yake hii mwezi, hakuna. Na mimi hiyo ndio tulikaa tukapigana kabisa, tukapambana na SRC na wengine kuhakikisha hakuna negative. Kwa hivyo ile ambayo tumeongeza na hii ambayo itakuwa 600 ama kiwango hiyo kwa mwezi, kwa hivyo itakuwa kama 1,100 200 juu ni miezi miwili, itakuwa tu bado ni chini ya ile ambayo atapata. Tunavyoendelea mwaka ujao ataongezwa nyingine kama hii, ili hali kodi ya nyumba ya housing haitaongezeka. Kwa hivyo ni muda kidogo tu, alafu atajimudu. Alafu ni muombe hao maofisa waache tupambane na hapa kwa tume ya Maraga. Hapo kuna matumaini. Hii ni suru ama ni appetizer. Hii tulisema ipite kidogo, warambe, bado mazungumzo inaendelea na yale tuliwasilisha ilikuwa wazi, waliona kwa TV, na huyu mwenyekiti ni muungwana, anajua hali chochore za maafisa wa polisi na ataangazia.
Na ushawahi tuzungumze kuhusu sare hii ya maafisa wa polisi. Na najua kwamba ulijua kwamba ipo sare mpya ya maafisa wa polisi.
Yes.
Ipo kwa kila afisa wa polisi kufikia sasa.
Sare tunayoiona pale ni sare ya blue.
Ipo kwa maafisa wa polisi kila mahali nchini Kenya. Hii sare hii ipo.
Ipo. Hii sare ipo. Hii sare ipo na unajua imekuwa kwa muda sasa wa miaka karibu 5. Ilianza 2018 kwa ile policy ambayo ilipitishwa. Na rangi ya maafisa wa polisi ya general duty dunia mzima ni blue. Kile kinatofautika ni shades za blue, na pia kuna blue kwa zile rank za huduma ambazo ni rank ine mpaka inspector, na kuanzia inspector kulikuwa na tofauti ya rangi kwa zile sare zilizopita. Sasa tumewapa wote kuanzia mdogo mpaka inspector generali kuvaa blue ili wawe na uwiano zaidi. Kile tulikuwa tunatokea ni kwamba kulikuwa na tofauti sana.
Maanake sasa hivi kuna swali ambalo nitakuuliza. Naweza tembea barabarani sasa hivi na nikaona kwamba kuna maafisa wa polisi ambao wamevaa sare hii mpya na kuna baadhi ya maafisa wa polisi ambaye ana ile sare nyingine. Ama ile sasa hivi ni kwamba tukimwona ambaye ameivaa ile tumchukulie kama bado ni afisa wa polisi ama sio afisa wa polisi, kwa sababu hapo ndo mnachanganya wananchi, kwa sababu mwananchi ataka kujua na deal na nani. Ni zote mbili zinatumika hadi kufikia sasa, ama ni kwamba ni moja ambayo inatakana kustahili, ama hii nyingine ina muda gani ili iachwe kutumiwa, ile ambayo imekuwepo?
Nafikiri sera ya serikali kwa mambo ya sare ya polisi bado tuko kwa transition, na unajua maofisa ni wengi wa polisi, kwa hivyo wengi wao wamepata sare ya blue ambao unaona.
Kwa zote zinafanya kazi.
Kunawezekana kuna wengine ambao pengine kulingana au mahali walivyo ama zile pia wamepata hazitoshi. Hatukubani ya kwamba ile sare ya zamani tukaidigazeti ya kwamba haiwezi kuvalika, na kuna wakati tulisema kama huna kabisa usizuiwe kwa mpaka kipindi cha transition kipite, kwa sababu unajua hiyo sare ilikuwa kwa muda mrefu sana. Hii imekuwa tu kuanzia 2019, saa hii ni muda wa miaka ngapi? 4 ambayo
Na huoni kwamba tunatoa mwanya kwa uhalifu?
No, sare ya polisi.
Sababu kwa mjanja ambaye ana nia mbaya, sio wote ambao ana nia mbaya, unaweza kutumia huo mwanya ya kwamba kabla tujamaliza transition tukahangaishwa na watu. Ushaweza kusikia visa kwamba watu wako barabarani wamevaa kama maafisa wa polisi. Uone mkanganyiko wa sare hizi mbili uweza ukawathiri kwa njia moja ama nyingine.
Hili swala Inspector wa Jenerali amelichangamkia vizuri kwa transition. Wakati ingine kwa ile hali ya mabadiliko kabla kutuliza sera kuna kuaga na hii, na mimi najua inajulikana na kuna ule msimamizi kwa pale kwa kila ofisa. Kwa hivyo kama hiyo siku utakuwa unavaa sare ile ya zamani kwa sababu ya sababu yoyote, lazima umjulishe na ule mkubwa wako atajua. Kwa hivyo haiwezi kuleta tatanisho, na ile sare pia wananchi wa Kenya wanaijua. Ikiletwa nyingine ambayo sio hii wanavaa ama ile ya zamani, mwananchi anaweza kuwa na njia ya kusema hapa niko na tatanisho. Na maafisa wa polisi wakati wowote wako na identification. Kwa hivyo si haistahili kuwa vigumu kwenda kusema nielezwe hapa kama ni kweli. Lakini swala la sare za polisi ni sehemu pia moja ya kitting na tooling na equipment. Ni jambo ambalo Inspector Generali katika security operation zake ni majukumu yake. Sisi ni kuhakikisha kwamba hii sare inafanya ofisa wa polisi ajimudu hali mbaya za anga na jua, na kuweza kuhakikisha kwamba kama kuna mvua anafanya kazi usiku. Hapo ndio welfare inaingia. Tukimpata ofisa hana kabuta ama anaumia kwa baridi na ako night duty, ni jukumu letu kumuuliza Inspector Generali kinaendelea nini hapa, kwa sababu mfanyikazi wetu atakuwa exposed kwa hali ya afya na magonjwa.
Na nataka nikupe changamoto, maanake unasema kwamba maslahi ya maafisa wa polisi ni jukumu lako, maanake unajua kwamba wakati wako sawa wanatekeleza majukumu yao kikamilifu ama ipasavyo. Nishawahi kuona mimi kama Rashid, na siwezi laumu mtu kwamba unakuta kuna afisa wa polisi ukimwangalia vazi alilolivaa wakati mwingine linakusikitisha, ima limechanika, ima ni la zamani, ima viatu imechanika. Inakupa picha kwamba wakati mwingine unaguswa na kitu katika nafsi yako kwamba huwezi sema labda pengine ana nyingine ambazo hataki kuvaa kwa sababu hujui katika maisha yake, lakini unajiuliza hii ikiwa ndio sura maafisa wetu wa polisi, lazima unajua afisa wa polisi anadhalilika kwa kiasi fulani. Akiwa anadhalilika, maana kwa mtazamo wake tunaona kwamba ana dhiki, unatarajia kupe huduma ipasavyo.
Ni kweli wakati mwingine visa kidogo, na hii ilikuwa hapo zamani. Sasa
Piga ziara Eliud, eh?
nimetembea tembea sasa sio sana sana, lakini huenda ukapata sehemu zingine pengine hawajafikiwa na zile supply ama quota master hajaweza kuweza kubadilisha ama kupata nyingi za kubadilisha.
Piga.
Hilo ni swala ambalo sio kwa wingi, limepunguzika kiwango kikubwa, na Inspector Generali anaangazia haya. Kwa tume hatuna kwa sasa lalamiko ama tetezi rasmi, lakini tukizunguka tunaona pengine ni kofia ama pengine ni jacket na sehemu zingine unajua kwa barabara kuna jua kali, ukienda hizo sehemu za North Eastern, akisimama mahali ile sare inachanika haraka kuliko sehemu zingine. Haya ni mambo ambayo tumemwambia Inspector Generali aendelee kuangazia, na kama ako na ugumu wowote lije kama swala pale kwa tume, tutaweza kulichangamkia vilivyo.
Na bila shaka mtazamaji, ni mengi ambayo tunayazungumzia kwa hivi sasa kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, kwa sababu maafisa wa polisi wengi walikuwa wanatuma jumbe wanasema sitaka tuweze kuhakikishiwa kwamba muonekano wetu, maslahi yetu, kazi zetu, vifaa vyote ambavyo tunaweza kuvihitaji, kila kitu kinakuwa sawa ili isaidike sana. Pia kuna ile tofauti ya wale watu ambao wanafanya kazi ambao ni sehemu ambazo zina ugumu wa maisha. Unajua sote ni maafisa wa polisi labda, lakini wewe uko kituo ambacho ni katikati ya mjini na sisi tuko maeneo ambao ni maeneo kame, mfano kama vile wale sana katika jumbe ni kwamba huwa wanatelekezwa na ama tuachane na kutelekezwa, wanasaulika.
Swala hili ni moja ya mada kuu katika wale ambao wanafanya hardship areas na zile ambazo ni areas zenye uhatari zaidi wa kiusalama. Hii ni mada kuu katika tume ya Maraga.
Na iliangaziwa kwa upana kuhusu hali yao, kuhusu vifaa, kuhusu allowance yao, kuhusu mambo zao za familia, kuhusu leave ya mapumziko. Haya yote ni moja yale nilisema jana tu tuliangazia moja. Kuna mapana mengi ambayo yatakuja na hii tume ambayo tunatarajia. Kwa hivyo ningewapa tumaini wale maofisa wako huko. Mimi ninajua hali na ugumu ambao wanapitia, na tunatumaini ya kwamba tutaweza kufikia hapo, pia hali yao iwe inaleta motisha kuhudumia wale wananchi wako hizo sehemu. Lakini juu nimeona umeanza kuangazia vikundi vikundi, kuna kikundi kimoja hujaangazia, na pia nikimaliza ninaweza kuwa nimefanya makosa. Sisi tume tuko na jukumu la wafanyikazi wa polisi ambao huvaa sare, na pia kuna wengine ambao ni civilian ambao wanasaidia hawa maafisa wa polisi. Hawa wafanyikazi ni karibu establishment yao ni 11,000. Saa hii tuko na kiwango cha zaidi ya 1,500 kwa sababu kuna nafasi nyingi hazijajazwa.
Plain clothes hao.
Yes, hawa ni wale civilian na mishahara yao pia nilitoa circular yao jana, na pia wao wako na viwango vyao tofauti na maafisa wa polisi na tofauti na hawa wengine ambao ni wa public service. Hawa wafanyikazi pia ningetaka wajue ya kwamba tume inawashughulikia na inaangalia pia maslahi yao, sababu mfanyikazi wa kuvaa sare rasmi hawezi kujimudu. Kwa mfano ule OCS. OCS akiwa anafanya kazi ya usalama atahitaji kupata ofisi na mazingira iliyo safi. Atahitaji kikombe ya chai saa 4. Atahitaji secretary ambaye atamwekea rekodi na mambo mengine. Atahitaji pia wafanyikazi ambao watamsaidia kwa kazi za kiofisi. Hawa wote dunia mzima kuna kuwaga na kitengo cha wafanyikazi wanaovaa sare ambao ni civilian, na hawa hatuhitaji training zao kwenda kwa polisi. Tunahitaji profession zingine ambazo ni za kuendesha na kusimamia maofisi na kazi. Pia hawa wafanyikazi tunawakumbuka sana na tunawajali, na tunashukuru mabadiliko ambayo yapo. Tumepata nafasi za kazi, na juzi uliona tumesema ya kwamba tutakuwa tukiongeza kulingana na vile mahitaji inaendelea.
Na mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi itakuwa tunakwenda katika awamu yetu ya kumalizia, tukiwa na mwenyekiti Bwana Eliud Kinuthia akizungumza mengi kuhusiana na huduma za maafisa wa polisi. Kuna machache ambayo tunaweza kumuuliza kuhusiana na jamii zile ambazo zinataabika wakati maafisa wa polisi wameaga dunia, hawajui waanzie wapi. Kuwapa tu mwelekezo, kwa sababu waliotoa huduma wameondoka duniani haimaanishi walioachwa wataabike. Tutamuuliza hawa na mengine baada ya muda usiokuwa mrefu.